Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Baba Levo na watu wengine kibao ambao wamepromote ngoma mpya kabisa ya Diamond Platnumz, ambayo sio ngoma ya Diamond by the way, hii ni ngoma ya Rayvanny. Tumeona Diamond pia amepata kolabo mbili tatu hivi karibuni tu hapa, ameshirikishwa na wasanii kadhaa kutoka hapa Tanzania ikiwemo JUX ambao ngoma inaitwa Enjoy, lakini baada ya Enjoy kutoka ni kwamba kuna ngoma nyingine hapa inakwenda kwa jina la Yaya. Hii ni ngoma mpya kabisa inakwenda kwa jina la Yaya, na hii ngoma bwana ni ya Rayvanny, na humu ndani Rayvanny ameamua washirikishe wote wawili, amshirikishe Diamond Platnumz na pia vile vile amshirikishe JUX. Kwa hiyo hii ngoma bwana ni kolabo ya Diamond na JUX humu ndani, na ni moja kati ya kolabo ambazo nadhani imetoka hivi karibuni, imetoka leo by the way. In fact hii ngoma imetoka leo, na katika hii ngoma bwana Diamond Platnumz bwana ameimba vitu ambavyo ni ya mapiano of course. Ni mwendo wa mapiano tu juu ya mapiano. So Rayvanny bwana ametoa mapiano mpya akiwa na Diamond pamoja na JUX, na katika hii ya mapiano bwana wameimba vitu fulani hivi ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ni vitu vya mambo ya bata. Na ngoma nyingine tena ya bata humu ndani wamekutana watu watatu na ngoma imepokelewa vizuri, imepokelewa ina mixed reviews, umeelewa? Nikisema kwamba mixed reviews kwamba kila mtu ana kitu ambacho yeye mwenyewe amekizungumza kuhusiana na hii ngoma. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba hakuna kupoa, Yaya imetoka rasmi, Rayvanny akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz pamoja na JUX. Alafu akasema kwamba hii ni nyingine tena, ni Chui Vanny Boy Rayvanny akiwa na Simba Diamond Platnumz pamoja na African Boy Juma JUX. Wanakiwasha vibaya kabisa, wanakuambia Yaya. Sikiliza hapo kiufupi, kisha ipe asilimia. Weekend ndo hiyo inaingia, usipate tabu ya kupata. Okay. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hiyo ngoma imeshakuwa released, inaitwa Yaya. Lakini pia vile vile Baba Levo naye pia ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaipromote ngoma hiyo hiyo ya Yaya, ambapo yeye pia ameandika kwamba bwana, tukutane Januari. Huyu ndio Vanny Boy. Anakuja na Yaya akiwa ameshirikiana na Lukunga pamoja na Diamond Platnumz. Umeona bwana? Haya. Ukiachana hiyo, kuna maoni hapa tumekutana nayo. Watu wanasema kwamba huku Rayvanny ametoa ngoma, lakini huku pia Diamond Platnumz na, sorry, huku napo pia Harmonize naye pia ametoa ngoma, lakini huku Rayvanny ameshirikisha wasanii wawili Diamond pamoja na JUX, huku Harmonize yeye ametoa na Spice. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize yeye pia akatangaza kwamba anaachia ngoma yake ambayo ilikuwa ni ile ngoma ya ambayo amefanya na Spice Official, mwanadada yule wa dancehall. Alafu huku na yeye pia baada ya Rayvanny kuona kwamba Harmonize ametangaza kwamba anaachia ngoma yake na Spice, na yeye pia Rayvanny akasema kwamba na yeye pia msilale, anatoa ngoma yake vile vile. Kwa hiyo wote hao walitoa ngoma siku ya leo mapema tu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ametoa ngoma. Kwa hiyo weka tuweke, huku Harmonize anatoa ngoma, Rayvanny na yeye pia akatoa ya kwake. Sasa hapa ndipo moto ulipoanza. Watu hapo wakasema kwamba bwana, hii nimeiona. Hii nimeiona, hii nimewaelewa kwa nini mmeiweka hivi, lakini fresh, ngoja tuone itakuwaje, watu watatu kwa mtu mmoja. Sasa hivyo ndivyo watu walivyoipokea hii kwamba hapa kuna issue ile ya beef ambazo Rayvanny huaga kama vile anapendaga sana kuonyesha ushindani kwa Harmonize. Umeona Alikiba na Diamond, lakini Rayvanny anatakaga sana ushindani na Harmonize. Kwa hiyo baada ya Harmonize kuposti kwamba anataka kuachia ngoma yake, na huku napo pia Rayvanny naye pia akaja akapost naye pia anaachia ngoma yake. Kwa hiyo wote wameachia ngoma kwa wakati mmoja. Rayvanny ameachia ngoma akiwa na Diamond pamoja na JUX, huku Harmonize ametoa ngoma akiwa na Spice ambayo ni video ya wimbo wake wa Miss Bantu ambayo ilishatokaga way back before. Sasa hizi ngoma zimeachiwa kwa pamoja sasa hivi na watu huko mitandaoni wameanza wamejaji kama vile kwamba ni watatu kwa mmoja. Wanamaanisha kwamba wasanii watatu wakubwa tu hapa Tanzania wanapambana na msanii mmoja ambaye ni Harmonize. Yani Rayvanny, JUX na Diamond Platnumz wameungana, wametoa kolabo ambayo wanataka kushindana na Konde Boy. Hivyo ndivyo watu walivyoipokea kutokana na the way ambavyo announcement ya hizi ngoma zilivyokuwa. Yani ni kwamba ndani ya muda huo huo, yani dakika Harmonize na Rayvanny wamepishana dakika 4 tu. Yani Harmonize alivyoposti tu kwamba anaachia ngoma, Harmonize aliandika hivi summertime, alafu akaandika kwamba saa 3 nitatoa ngoma Kingston Big Friday brought by Sick Viara, Spice Diana, love you, time to take it over, no cap.
on God inshallah. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize aliposti wakati anapromote ngoma yake au ujio wa video yake ambayo amefanya na Spice Diana na Spice kuhusiana na ile video ya Miss Bantu. Dakika 4 tu zilizopita Rayvanny naye pia akatangaza kwamba naye pia kwamba usilale linatoka dongo, remember it's summertime hits only, hashtag Yaya Chui Diamond Platnumz na Juma JUX. Umeona bwana? Kwa hiyo hawa nao pia ni kwamba wanataka kuvimbiana huku Harmonize, huku Rayvanny, JUX na Diamond. Kwa hiyo Rayvanny naye pia amekuja na kolabo yake kwa ajili ya kuzima tu upepo wa Konde. Sasa je, hiki kitu kitawezekana? Ngoja tucheki kwanza comment kabla hatujafika mbali. Ngoja kwanza tucheki comment hapa za wadau. Wadau wanazungumziaje? Wadau wanazungumziaje hii issue? Haya, kuna mtu hapa anaitwa Msanuaji amesema kwamba bwana Konde kuna kitu anawaza, sema bado watu hawajakijua. Umeona? Kuna mtu hapa anasema kwamba Harmonize anawavuta hawa watu, anawaangalia. Ndio maana hata ukiangalia ngoma yenyewe hii ya Miss Bantu ni ngoma ambayo Konde alishaitoaga muda sana, kipindi kile anatoa ile album ya Made for Us. Hii ngoma ipo mule ndani. Sasa video ndio imetoka leo. Umeona bwana? Lakini kuna mawe ambayo nadhani Harmonize atakuwa yuko nayo hajaamua kuyatoa, anawasolola kwanza kidogo, alafu tutaona nini kitatokea. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana katika wasanii anahitajika kupongezwa ni huyu Kokoko. Aise, anapambana na watu wengi na anapambana nao kihalali. Umeona bwana? Watu wanasema hivyo kwamba Kokoko huyo ni Harmonize kile kikohozi yani. Umeona bwana, anasema kwamba huyo ndo msanii ambaye anatakiwa kupongezwa. Haya, kuna mtu mwingine anasema kiukweli napenda sana competition ambayo hawa watu wanapeana. Very nice. Wote wanafanya kazi nzuri na wote ni Watanzania. Acha wapeperushe hii bendera na wote ni wabunifu. Kikubwa ni kuwasapoti wote ili mziki wetu uweze kuendelea. Umeona bwana, hiyo pia ni comment ya mdau mmojawapo wa mziki kuhusiana na kitu ambacho sasa hivi kinaendelea. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, japokuwa channel ya Harmonize okay, kuna mtu amesema bwana, ngoja nimuone Harmonize atakachowafanya hawa watu. Kuna mtu amesema bwana, afu Hamo anataka peace kutoka kwao, huyu dogo naye pia wanyooshe tu. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, mtu tatu kwenye track moja wameivamia trending. Ngolo Kante anampa Mbappe, cross anafunga Pogba. Umeona bwana, haya mambo hayo. Haya, so kitendo cha Rayvanny kutoka na kolabo ya watu watatu, yani yeye akiwemo na Diamond na JUX, ni kama vile yani amepania sana au amepanic kweli kweli, na yeye pia awepo tu pale on trending na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini Harmonize yeye anakuja na ngoma zake mwenyewe. Sana sana amewashirikisha wasanii ambao hapa Tanzania kuna watu hawafahamu, labda uwe ni mtu ambaye unafuatilia hii industry ya muziki worldwide kwa karibu, utakuwa unafahamu wasanii kama hawa kina Spice na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Unahisi kwamba Diamond kweli, unahisi kwamba kweli Rayvanny ameita watu yani ni mtu tatu kweli against mtu mmoja ambaye ni Konde au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.